Katika uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam ndiko ambako inakwenda kupigwa mchezo mwingine wa ligi kuu ya vijana umri wa miaka 20, wakipoteza mabao 2-1 dhidi ya Mbeya City. Ni kwa upande wa Mashujaa FC. Timu hizi zote mbili zilikuwa katika makundi mawili tofauti, lakini ni kipindi ambacho Yanga wao wanatamani wafanye vizuri, lakini hao ni Yanga Afrika, namna ambavyo wameanza katika mchezo wenyewe, picha ya kumbukumbu ambao wanaipata. Lakini kwa upande wa Mashujaa FC, kikosi chao ambacho kimeanza ni 4-3-3, wakiwa wameanza vema zaidi. Edison Matete yuko, Geoffrey yuko pale, Abdallah Masawanga, lakini Noeli Mbuya pia. Lakini huyu ni kocha wa Yanga Afrika akiongoza bench lile. Na hivyo basi, assalamu alaikum popote pale ulipo kutoka ndani na nje ya Jamhuri Tukufu ya Muungano wa Tanzania. Ni uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Burudani ya kabumbu imekwisha kuanza. Kurusha Ninju, Abubakar Niza Ninju, mpira mrefu ule umekwenda kwenye mikono ya mlinda mlango. Tazama hiyo, mwekwa mpira moja ndani kule, gonga mpira kichwa, sefu maridadi sana ile. Ameweka tena kona ndani kule, amepangua mpira umekaa katika kamba. Wanatangulia mapema tu. Ni yule yule nahodha ndiye ambaye ameanza kuhaki mitambo ya Mashujaa FC. Ni kama wameikorokochoa hivi, korokocho korokocho, na wakaikubali. Vijana wa Mashujaa FC kila wakitazama mitambo yao, jina wanalolitazama ni la nahodha Ibrahim Kazimoto. Mpira wa kichwa ambao alishindilia kama shindilia wakati wa kutengeneza barabara, ukakaa katika neti. Tazama kona ya kikatili na kichwa cha kikatili mno, ni mpira ambao umejaa kwenye net. Yanga Afrika wanapata utanuzi wa uongozi katika dakika za mapema mno, wanabaki kuwa kifua mbele, mithili ya mtu aliyepigwa na ngumi ya mgongo, akishangilia kikatili mno, mithili ya mtu aliyefunga bao katika kombe la dunia. Mpira moja mrefu zaidi ameukamata, umemtoka sasa Hussein ameutoa mlinda mlango. Oh, ameshaweka mpira moja mrefu ule umeondoshwa kwenye eneo lile, dhibitiwa njiani. Pasi nyingine hiyo hapo, ameondoka Emedi Jafari, amemkomba wa kwanza, ni nafasi ametoa vizuri sana defender yule Razak Hussein ameweka mpira ndani kule, mgongo wa kichwa ameondoshwa, akiweka pasi ya chini kumtafuta Selemani Asei, imewekwa cross ndani kule. Haya, mpira moja mrefu, mwamuzi anasema imetosha katika dakika 45 za kipindi cha kwanza. Na mkaribu tena, asalamu alaikum kwa mara ya pili popote pale ulipo, imani ndani ama ni nje ya Jamhuri Tukufu ya Muungano wa Tanzania. Ni ligi kuu ya vijana umri wa miaka 20. Ameweka kona ndani kule, wamepoteza umiliki Mashujaa, nafasi ni ya Yanga. Ameuchapa mpira ule mkono, amebatiza, ameukamata mlinda mlango, kumchuzi macho kubwabwa, ameweka cross ya chini chini kule, ameukamata shuti la kwenda kwa mpira wa kufa, imewekwa mpira ndani kule, ameutosa utosi ule, anapanda nao, anaisukuma mali, pasi moja nzuri sana imepita ile, weka mpira na umekaa kambani. Ah, unamfahamu Kunya, ndicho ambacho anakifanya hapa. Mwamuzi akisema ni offside. Tazama hii pasi yenye jicho la kuona. Ukitazama ni very tight katika marudio. Akianza Amani Mohando amenyosha mguu wake, ameukamata mlinda mlango, umemtoka. Ali Salum tena amemwekea nzuri George Mzungu, ameweka cross ya chini chini. Linafungwa bao la wapi? Tayari ni offside. Ni dakika 90 ndizo ambazo zimekamilika na ni dakika 90 ambazo zimemalizika. Ni dakika 90 ambazo zimetoa alama tatu kwa Yanga Afrika.
Dakika 90 za mchezo zimetamatika kwa matokeo ya Yanga Sports Club Under 20 goli 1 na Mashujaa FC Under 20 goli 1 pia.
Dakika 90 ambazo Emmanuel anaondoka akiwa na clean sheet, lakini ni bahati ama isivyo bahati kwa Addison Matete akibaki kuwa hana cha kufanya, na ni rasmi sasa safari ya Mashujaa inaishia hapa.
Mabibi na mabwana, mnaombwa msiondoke
Alama tatu ambazo watazipata kwenye mchezo ujao ni ya kwamba hazitakuwa na faida kwao, licha ya kwamba bado hawajajua matokeo ya mchezo unaofuata utakuwaje.
ili kuweza kushuhudia mchezo unaofuata, mchezo unaozikutanisha.
Nazungumza na kupeana mawili matatu kabla ya kumalizika kwa mchezo wenyewe kama sehemu ya fair play.
Lakini ni full time, Yanga 1 Mashujaa 0. Mimi ni superstar wa zamani Isa Suleiman. Bye bye, jioni njema, assalamu alaikum.